Karibu kwa mara nyingine mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania, lakini pia ni kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka wa 2024 ambapo tunaendelea kwenye zoezi la kufunga mwaka. Katika zoezi hili la kufunga mwaka, ninao ushauri kwenu wote ambao mlitamani mfunge mwaka na hatua fulani lakini haikuwezekana. Tulimsikiliza msanii fulani akiwa naimba kwamba mwaka huu ni mwaka wa kufosi, watu watake wasitake, basi yeye atafanikiwa tu. Lakini sasa kwa mamlaka na nguvu, wengi hawajafanikiwa kadiri ya walivyotarajia, pamoja na kwamba walitamani wangeweza kufungua biashara mpya, pamoja na kwamba wengine walikuwa wamewaza kwamba wangeweza kuoa mke, wengine hata labda wakiwaza kupata watoto, ameshaoa ila hawajafanikiwa kupata watoto. Ushauri ninaoleta kwenu ni huu: jitahidini sana muweze kurudi nyumbani. Rudini nyumbani kwenu. Ikiwa wewe kwenu ni Kigoma, rudi kwenu Kigoma ukafanyiwe tambiko au ukakutana na ndugu zako. Lakini pia wewe kama kwenu ni Arusha, kwenu ni Kusini, kwenu ni Zanzibar, kwenu ni Dodoma, basi jitahidi urudi kwenu Dodoma ili ukafanyiwe tambiko. Kokote kule ambako ndiko nyumbani kwenu, rudi kule ukakutane na wazee wa mila, ukakutane na wazee wa asili ili uweze kufanyiwa hatua ili kuhakikisha basi unafanikiwa kwa ya kwako. Mara nyingi vijana wengi wamejisahau na hata wakati mwingine wakitumia muda mwingi sana katika kupambana. Ndugu yangu, maisha siyo mapambano. Unaweza ukapambana kwa kadri utakavyofanikiwa, lakini itoshe tu kukueleza wazi kwamba maisha siyo mapambano. Maisha ni mfumo. Zipo kanuni za maisha, na hizo kanuni kama hautakuwa umeingia nazo, unaweza ukapambana kwa kadri ya unavyotaka, lakini ukaishia fedha ya kula tu. Na hata ukitafuta kwa kadri ya kawaida, ukawa unaendelea kufikia hiyo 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 tu pesa ya chakula. Hivyo mtazamaji, kama nilivyokueleza, mimi ni kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi, na ushauri huu ninaokupatia ni ushauri wa muhimu na wa faida na wa maana sana katika kuishi kwako. Maana walio wengi wamekuwa wakishauriana twende kwenye maombi, wengine hata wakiita wachungaji nyumbani kwao waombee, lakini wengine hata wakiwakuta wachungaji katika madhehebu yao na makanisa yao wakafanya maombi. Lakini leo mimi Mfalme Dr. Fadhili ninakujulisha wazi kwamba Mungu huwa hajibu maombi. Sina maana kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo na Mungu ameshatenda. Kilichobaki ni kuaccess yale matendo na baraka za Mungu kwetu ambazo zipo katika asili. Na ili uweze kuzipata hizo baraka, upate hizo neema za asili kutoka kwa Mungu muumba wetu, ni lazima ujifungamanishe na asili yako, ni lazima ujitahidi ufuate misingi na kanuni za maisha. Maisha huwa ni kanuni, maisha sio kutumia nguvu. Pambana, nenda ukaombewe, nenda ukafanye nini, lakini mwisho wa siku utanielewa hiki ninachokuambia. Mungu ajibu maombi. Kuna watu wanasema, oh, tutafanikiwa kwa jina la Yesu, usituchanganye. Jina la Yesu halikufai wala halikutii. Na ukitaka kuamini jina la Yesu linakufaa au linakutii, kwa nini uende mpaka kwa mchungaji? Si ulitumia mwenyewe tu uone jinsi litakavyokutii. Wachungaji wachache, baadhi ya wachache wanaweza akakusaidia kwa machache, kwa sababu na wao wana access nguvu zetu sisi ambazo ndizo nguvu za kiasili kuweza kutoa baraka na kutuma nguvu, to send energy kwa ajili ya kufanikisha watu. Lakini usipofuata misingi na taratibu na kanuni za maisha, utajikuta kwenye maisha unasindikiza watu. Na ndio maana nimeeleza tu wazi kwamba ikiwa umetafuta kwa kadri ulivyofanikiwa ndani ya huu mwaka 2024 na hujafanikiwa kwa kadri ya ulivyokusudia, basi nenda nyumbani. Ikiwezekana, waambie wazazi wako wakupeleke kwa mganga wa kijiji, mganga wa kienyeji, au wakupeleke kwa chifu wako au kwa kiongozi yeyote yule wa kimila, ukatoe taarifa hizo kwamba jamani, mimi najitahidi kadri ninavyofanikiwa, ila sipati riziki katika maisha yangu. Ninawaelezeni hivyo. Nakumbuka wakati nimetoa dawa yangu ile ya Nyambiragiza ufunguo wa riziki, dawa yenye miujiza na nguvu ambayo imeandaliwa kwa misingi na taratibu za energy zenye nguvu za kukusaidia katika baraka zako, na ikiwa na nguvu ya usikivu.
Kwamba unaweza ukaiweka katika kiganja chako na ukatia nia zako ukiwa unatengeneza clockwise, na nia zako zikatii na zikakusikia na ukafanikiwa kwa ya kwako. Wengine wakasema mfuatilieni huyo, huyo mwongo huyo, kwa sababu yeye mwenyewe anaishi maisha gani. Zaidi tu nadhani kwa wanaonifahamu mimi Mfalme Dr. Fadhili, unaweza ukapitia hata kwenye mitandao yangu utaona maisha ninayoishi. Kati ya watu ambao hawaishi maisha feki ni mimi. Nadhani kwa jinsi na namna ilivyo utaweza kuona misafara ambayo inakuwa pamoja na mimi, utaweza kuona ofisi yangu tu ilivyo, maana ofisi yangu ni gorofa na nimejenga mwenyewe na iko Dar es Salaam Mbezi Beach. Hiyo ni ofisi bado ninapoishi na baadhi ya uwekezaji mwingine, maana wengine wanashindwa kutii kwa sababu ya kuangalia ushuhuda. Sasa kama ni ushuhuda, mimi kama sikutoshi, basi njoo uangalie maisha yangu, yatatosha kujua kweli maisha unayoishi yanaweza yakawa yanatumika na nguvu isiyo ya kawaida. Sasa bahati mbaya ni pale tunasikitika, mtu anakuambia au umejiunga Freemason. Mimi siruhusi kujiunga Freemason na mimi sio Freemason, na utajiri wangu wote ni kwa sababu ya asili, ni kwa sababu ya utii kwa asili yangu ndio ulionipatia maisha yote haya ambayo ninaishi nayo. Hivyo kwa kadi na jinsi ilivyo, itosha tu kukuelewesha wazi kwamba maisha yanahitaji uweze kukiri na kutii misingi ya utafutaji. Tumia upambanaji kwa kadri ya uwezavyo. Bila kutumia misingi na kanuni za maisha hauwezi kufa umefanikiwa. Nilitoa mifano kwa kijana mama mmoja ambaye alinitembelea ofisini kwangu, mtoto wake nguo yake ikiwa imeliwa na panya matobo matatu. Nikamwambia hii hali ni ishara ya uchuro, ni ishara ya mambo mabaya, ni ishara ya mkosi katika familia, ambapo mtaweza kupoteza mzazi, ama wewe au mwenzi wako ataweza kupoteza mzazi wake mmoja. Sasa ili kuepusha hili, inatakiwa uchinje ng'ombe mweusi dume na nyama hizo ukawapatie watoto yatima, lakini pia utoe zawadi ya mikate mitatu, ambayo mikate mitatu utatoa kwa wasiojiweza watatu. Wanaweza kaa ni maskini, wanaweza kaa ni vipofu ama ombaomba. Utoe hiyo mikate mitatu kwa watu watatu mara tatu, ambayo ni sana mikate 9. Kwa bahati mbaya sana, na yeye pia kwa kuwa alikuwa hajajua taratibu za uganga, maana wamezoea ule uganga wa mikiki mikiki, uganga mpaka tuchanjane chale, uganga mpaka tuoneshane nguvu za asili. Lakini kumbuka, mimi Mfalme Dr. Fadhili, wengi wamekuwa wakizoea kuniita kijana mwenye miujiza ya kutisha. Na ninaposema hivyo, nadhani ndani ya mwezi wa kwanza pana tukio litapita ambalo nitalifanya mimi la miujiza na nguvu, ambayo nitakuwa na uwezo wa kuachia vitu vyangu hivi na vinashikwa na ardhi, vinashikwa na hewa bila kuigusa ardhi. Nina uwezo wa kuiamuru fimbo yangu ikae chini, na hii fimbo yangu ikisha kaa chini ninaiachilia. Wengine watasema imeisimika hapo, lakini nitakuwa na uwezo wa kuilaza chini hii fimbo na ninaamuru iweze kusimama yenyewe. Siku hiyo nimekubali kuwaita waandishi wa habari na natamani vije vyombo si chini ya 10, kwa sababu bahati nzuri wote hao na wamudu, na kama mnavyoona baadhi ya matukio yangu yanakuwa si madogo, ili kuweza kuwaonesha utundu na miujiza yangu. Maana haya yote mmezungumzia juu ya habari ya miujiza ya kutisha, lakini utaona katika vidole vyangu nikiwa nina viumbe ambao hawa viumbe mimi ninawatambua kwa majina, japo wewe unaona pete. Hapa tunaye Shamulo mwana Zambite, hapa tunao hawa wanaohusika na mizimu ya nyumbani kwetu, ambao wote hawa wana kazi zao na kila mmoja akiwa na nguvu yake katika utendaji wake. Sasa kwa kadiri ya ilivyo, naendelea kukuelewesha hivyo ili kuona wazi kwamba kumbe maisha yanahitaji kanuni, maisha yanahitaji upambanaji. Ukipambana utaumia bure tu. Maisha yanahitaji kanuni, na ukitimiza kanuni za maisha, kila jambo kwako litakuwa jepesi. Zaidi ya hapo, ushauri wangu ni huo kwamba jitahidi ndani ya mwisho wa mwaka huu ama hata mwezi wa kwanza, jitahidi basi, nenda nyumbani ukafanyiwe taratibu yoyote, utanikumbuka. Na ukiona umeshindwa, basi njoo katika vilinge vyetu tukupatie maelekezo yatakayokuhusu. Maana kuna wakati mwingine wengine hawajui hata tiba huwa tunafanyaje ili mtu aweze kufanikiwa. Na ndio maana wasiojua wanaenda kutibiwa hata na waganga wasio na weledi. Unafika pale inaishia ni chale, inaishia kumpelekea kuku na mbuzi na ng'ombe, wewe haujafanikiwa kwa namna yoyote. Kinachofanyika, tutaweza kuinua asili yako kupitia majina yako, tuweze kujua asili ya nyumbani kwako na tuweze kuona ni jinsi ya namna gani tunaweza tukafungamanisha nao ili ukaombe kila kile kilicho hitaji lako ili ukafanikiwe. Lakini wakati huo huo ndiyo faida ya pekee na yenye nguvu na umuhimu katika kuishi kwako. Na ndiyo maana ninaeleza wazi kwamba kama unahitaji mafanikio, usipoteze muda kupambana sana. Maisha sio mapambano, maisha ni kanuni. Na vivyo hivyo kumbuka, Mungu hajibu maombi. Usitengeneze imani ya kumuomba Mungu, maana mwisho wa siku asipokujibu maombi utaanza kumpa lawama kwamba Mungu anapendelea. Mimi ninasimama kama kiongozi wa Mungu katika misingi ya jadi. Ninaposema kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi, maana yake ninajua kanuni na taratibu za asili toka mwanzo wa kuishi, bibi na babu zetu waliishije na Mungu. Na ni kwa nini maombi ya asili yana nguvu kuliko yale ya kanisani? Ni kwa nini maombi ya jadi yana nguvu kuliko yale ya kwenye madhehebu na vitu vya namna hiyo? Kinachofanyika katika dini, wengi wamebezi kumwomba Mungu, na wakati Mungu alishatoa, kilichobaki ni kuomba kupitia ya Mungu ili ukafanikiwe kwa yale yaliyo mahitaji yako. Na ndiyo maana unaweza kukuta sisi viongozi wa kimila ama waganga wa kienyeji wanapoomba mambo yanatokea hapo hapo, hata yale yanayohusishwa na nature, kwa namna ya kuomba mvua, kwa namna ya kuomba jua, kwa namna ya kuzuia mvua, kwa namna ya kuleta mvua, ili kuhakikisha labda kama ni mazao yanapata kufanikiwa. Na ndio maana pia utaweza kuona nimefika katika mikoa mbalimbali nikiwa nimealikwa kwa ajili ya kubariki ardhi na mbegu za asili, ambayo hayo yote ni moja kati ya mambo ambayo yatakudhihirishia wazi kwamba ukiishi katika misingi na kanuni za maisha, mafanikio ni uhakika. Asanteni na niwatakie funga mwaka njema. Zaidi ya hapo, mimi sitawapa heri ya mwaka mpya 2025 kwa sababu ninajua tu, hata hivyo hiyo ni miaka tu tunaitamka, lakini sio miaka yetu halisi, ni miaka ya wazungu kwa ya kwao, na walipendekeza hivyo, ila sio mwaka wa kwanza toka mwanzo wa kuishi kwamba leo ndo tuna mwaka 2025 au leo ndo tuna mwaka 2024. Hapana. Hivyo tu itoshe kueleza wazi kwamba mimi ninakupatia taarifa hizo na kukuelesha wazi kwamba nikutakie ufungaji mwema wa mwaka huu, pamoja na kwamba wewe utauita 2024 kwenda 2025, ili ukapate mafanikio na ukayatii hayo niliyokuelewesha, ili ukazipokee kanuni za maisha. Na kama utaona hauna hata nauli na uko Dar es Salaam, ofisi zangu ni hapa Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam. Unaweza ukaja, tutakaa chini, tutapeana maelekezo yanayokuhusu ili tukakusimamishe na kuinua mizimu ya asili yako, ukaitaarifu kila kile kilicho hitaji lako na utafanikiwa. Asanteni na niwatakie wakati mwema.